Kitu ambacho Dayoo amefeli kinoma kufanya remix na Rayvanny. Unaweza kumfanyia, unampiga au unamwacha hivyo aendelee kusema?
Kwa sababu kila mtu anaongea anachohitaji kuongea, kwa sababu hamna mtu anazuiliwa kwenye mtandao kuongea. Hata kutukana naona wanaruhusiwa kabisa. Kwa hiyo unamwacha kila mtu anachokiongea, lakini mimi kwangu ni fursa kama kijana. Hakuna, yani kanitafutie msanii yoyote, yani kafanya nyimbo na Rayvanny afu hataki kuitoa, sijawahi kuona. Kwa hiyo ukiona unapata nafasi ya kushirikiana na mtu na msanii mkubwa kama huyo, inabidi ngoma itoke ili na wewe pia akugawie mashabiki ambao wako nao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni kitu kikubwa, na pia Rayvanny amenisupport sana.
Huoni kama ngoma yako wewe ndio imemletea matatizo na mashabiki zake? Kwa ndo maana baada ya pale ndo wakaanza, ya jamaa chagi kitu huyu, mzee wa upepo, sijui nini. Dubwana lako ndo limemletea tafulani na mashabiki zake Rayvanny, mzee wangu. Ukikaa naye hajisikii vibaya.
Hapana, iko sawa. Hata jana nilikuwa naye, kwa hiyo yuko sawa kila kitu. Ila pia kitu kingine inabidi tushukuru ni kwamba kitu kikiwa kinaongelewa basi ni kitu kizuri. Na ukitazama comment kwa uzuri, wengi wao tu wanachokimaindi ni kwamba kwa nini nimetoa remix mapema. Kila wako wanajua nia na madhumuni ya mimi kutoa remix mapema. Na kitu kingine ni kwamba inabidi watambue kwamba Vanny Boy kamsupport dogo. Yaani watu wakitambua tu hicho, wataona kabisa da kweli jamaa kafanya kitu kikubwa sana. Mimi natokea Uswahilini, unajua sikuwahi kuwa hata na ndoto siku moja nitakuja kufanya ngoma na Rayvanny, unajua. Kwa kama imetokea nafasi kama hiyo, basi watu inabidi waamini kwamba Dayoo amesapotiwa na Rayvanny na ngoma hii hakika Mwenyezi Mungu ikamsaidia dogo abadilishe maisha yake, tumuone naye yuko mbali zaidi. Kikubwa aendelee kusupport. Pale hawasupport ngoma sio ya Rayvanny, ngoma ni ya kwangu. Ina maana wananisupport mimi. Wakisema ile ngoma ina maana wananisema mimi. Unaona bwana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wafurahi kwa sababu kuona wasanii wakubwa sasa hivi wanashirikiana na vijana.